Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Mabingwa wa nchi Simba Sports Club kwa
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga Dr. Mwigulu Nchemba amesema licha ya kukosa ubingwa msimu huu wamepanga kufanya usajili wa kutisha kutengeneza timu bora itakayopambana katika mashindano ya kimataifa msimu ujao. Mwigulu Nchemba pia amesema mpango wake na Singida United bado upo na haujawahi kufa. Zaidi huyu hapa.
Kwanza timu hii ni bora, ndio maana unaona inaenda kushiriki mashindano hayo makubwa. Lakini kubwa la kwanza ni hizo reforms ambazo zinaendelea kufanyika na zitaendelea kufanyika ili kuweza kuwa na kikosi ambacho ni imara. Ukitaka kujua kwamba hicho kikosi ni imara, unaweza ukaangalia timu ambayo ilimfunga ile Ahly hapa, imepigwa goli dakika ya 11 tu na haikufurukuta kabisa na kuweza kurudisha. Unaweza ukaona kwamba walipotezwaje yani kwa kiwango hicho. Kwa hiyo mabadiliko haya yanayoenda kufanyika yanaendelea kuimarisha mpaka upande wa kikosi, na naamini kutakuwa na kikosi bora cha kuweza kufanya mashindano yale, klabu iweze kufanya vizuri. Kusema wale hawaishagi, kwa hiyo tunawachaga, wanasema sisi tukienda Kigoma tunawanyamazisha, na hivi tunavyoongea tayari mzee Mpili ameshatangulia. Nimekuja huku mjini, nimekaa karibu wiki siwaoni kabisa Simba, siwaoni kabisa. Yaani mitaani kule kabaki mzee Mpili tu.
Tunafahamu kwamba wewe unapenda sana michezo na ulikuwa na project ya Singida United. Ile project ni kama imefeli kwa hivi sasa. Labda ni kitu gani kipi ambacho utakuja nacho kama ilivyotokea kwa Singida United?
Ukiwa na samaki wa kufuga haina maana unachukia wa baharini, na ukila samaki wa baharini haina maana kwamba sasa hutafuga samaki. Kwa hiyo ni shughuli ambazo zinaenda zote kwa wakati mmoja. Kwa maana hiyo project ya Singida haijawahi kufa na wala project ya Singida haiwi project ya Yanga. Yanga hiyo ni kama bahari, rafiki yangu. Kwa hiyo Yanga ipo na vile vile kutakuwepo tuna mabwawa ya samaki wa kufugia.
Na kwa taarifa kwamba unamiliki klabu ya Mawenzi Market ambayo inatokea Morogoro. Kwa hizo taarifa ni za kweli, kwa sababu hatujasikia kutoka kwako kwamba wewe ni mmiliki halali wa ile klabu.
Hapana, za kumiliki Mawenzi hizo ni kauli tu kwa sababu ya wanamichezo. Kitokea klabu imekwama kwama, basi unaweza ikatokea umewasaidia kama ambavyo tulivyowasaidia Simba walivyokuwa wanahitaji mshambuliaji tukawapatia Morrison, hawajawahi kurudisha hata nauli ya tiketi tuliyomletea kutoka kwao Ghana kule. Kwa hiyo hizo ni nani tu za kusaidia saidia ambazo inatokea kwenye michezo, unaweza ukawa umesaidia. Mimi ni mtu wa Singida, kitokea klabu iko Singida kule, basi tunawasaidia kuilea ili tuweze kuinua masuala hayo ya kiwana michezo.
Naam, huyo ni Mwigulu Nchemba ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga akizungumzia hapo kwa upande wa klabu yake ya Yanga, lakini pia namna ya klabu ya Singida United ilivyokuja kuliteka soka la Tanzania na ndani ya muda mfupi ilivyoweza kupotea na sasa hivi likabakia jina kwenye kumbukumbu. Sasa nafikiri wao watakuwa wanajua, na anasema project hiyo haijawahi kufa.
Haijawahi kufa.
Ipo na kweli jina lipo.
Singida United.
Jina lipo
Kwa hiyo haijawahi kufa.
Sawa.
Jina lipo. Haijawahi kufa. Ni namna tu.
muda wote tu utaweza kuona jina linatumika tu.
Lakini wapambane. Singida katika soka, katika football ilishafika level fulani. Wanajikuta wanakwenda wanarudi. Kipindi fulani timu miaka ya nyuma sana ilikuwa mto Singida. Kaenda inaishia miaka, ikisema miaka ile kwa kidogo, panda sio mchezo. Ilikuwa shughuli kweli kweli. Wakaishia kule kule daraja tatu ngazi ya taifa na nini na la pili nini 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 nini. Si walisogea kama la kwanza.
Baadaye walifika ligi kuu ikiwa ikiitwa Singida 2000.
Mto. Walitokea kwenye ile la mto Singida.
Yeah, walicheza Singida, walicheza ligi kuu.
Okay. Walicheza ligi kuu miaka fulani.
Yeah. Na wakati huo mbunge wao akiwa ni mdhamini wa Simba.
Mohamed Dewji.
Yeah.
Ilikuwa Singida 2000 ile inaitwa.
2000 Ikacheza.
Ikacheza. Ikapotea ile.
Inapotea kwa sababu unajua kwa nchi yetu watu wote wanawaza kuwa kupambana na Simba na Yanga. Yani wanawaza tu amelala ameamka tapambana na Simba na Yanga, wakati kumbe tayari wale wana mizizi, yani wale Wana rasilimali watu ambao ndo kila wakati wanabadilishana.
Nitapambanaje na Simba na Yanga?
Mnabadilishana.
Ukikwama wewe kiuchumi nachukua mimi naendeleza. Lakini sasa mwisho Singida wewe ukiamua kuacha ndo umeacha.
Hamna mtu mwingine ambaye anatokea.
Hamna mtu mwingine.